Mi ni mmoja wa wadau wa mazingira na of course hakuna mtu anapenda kukaa sehemu ambayo mazingira ni chafu na bahari tunaitegemea kwa vitu vingi. So tunapozidi kuichafua bahari, vyanzo vingi na vya maji navyo pia vinachafuka. So leo tumekuja hapa kusafisha bahari kutokana na kuna taka nyingi ambazo bahari tunajua haipendi kukaa na uchafu, kwa hiyo zinakuwa zinatemwa ambazo sisi tunazitupa sisi wenyewe, lakini bahari zinaturudishia sisi. So kwa ajili ya kuendelea kupreserve mazingira yetu kwa generation ambayo inazidi kuja, kizazi ambacho kinazidi kuja badala yetu sisi.
Naitwa Janet Anthony Mtiba, ni mratibu wa Generation Samia. Generation Samia ni programu ya kitaifa ambayo imelenga kuwakutanisha wananchi katika makundi mbalimbali ikiwemo wajasiriamali, bodaboda, makundi yote maalum ambayo tunayafahamu. Lakini pia Generation Samia imejikita, ina malengo ya kusapoti kazi zinazofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kumsupport kwa kazi nzuri na bora ambazo ameendelea kuzifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini leo Generation Samia imejikita pia katika kuunganisha vijana, kuwatafutia fursa mbalimbali ikiwemo kuwakutanisha katika makongamano, mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, na ndio maana leo tuko mahali hapa kuhakikisha tunafanya usafi, tukimpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Tumekuwa tukimuona amekuwa mwanamazingira namba moja, maana katika siku zake za kuzaliwa amekuwa akipanda miti kila mwaka. Kwa hiyo tukasema namna gani tunaweza kumsupport, kuna kumpongeza kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Tunaona miradi mikubwa ambayo ameifanya, tunaona ni jinsi gani ambavyo anaendelea kuifanya nchi yetu kuwa kimataifa zaidi. Kwa hiyo tukasema tumpongeze, kutane mahali hapa leo kuhakikisha tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan na kuungana na vijana hawa kufanya usafi katika fukwe hii ya Msasani. Kwa hiyo ina maana kama kuanzia tumeanza leo katika fukwe hii, itakuwa ni mwendelezo kwa kila sehemu, kwa tunakusanyika na kuendelea kufanya usafi na mambo mengine kama.
Leo hii tuko hapa Msasani Beach katika zoezi moja tu kubwa la kufanya usafi au kusafisha mazingira au tunaita ni beach clean, ambayo limeandaliwa na Generation Samia, vijana wachapakazi, vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wenyewe wanasema kwamba Generation Samia kizazi cha mafanikio.
Mjasiriamali, lakini pia natokea kikundi cha mabinti wa Chama cha Mapinduzi kijulikanacho kama Binti CCM. Nimekuja hapa kuungana na vijana wenzangu Generation Samia kwa ajili ya tukio hili la kufanya usafi. Ni jambo jema, tumefika hapa kwa ajili ya kufanya usafi ili kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali.